Jina langu naitwa Anapili Ngome, ni mkurugenzi wa taasisi ya Kaya Foundation, taasisi ambayo inashughulika na watoto walemavu wenye mahitaji maalum na watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Leo tuko hapa kuendesha semina au warsha kwa ajili ya mafunzo ya lishe bora kwa watoto wenye ulemavu, pia kuwapatia uwezo wa kutambua na kuelewa afya ya akili kwao, kwa sababu wao ni wazazi na walezi ambao wanawalea wale watoto ambao wana ulemavu. Kwa hiyo afya ya akili ni kitu ambacho ni muhimu, tumeona wanahitaji kuwa nacho na kukijua. Kwa hiyo leo wako hapa tukiwa na wataalamu wa Mental Health Tanzania na Nutrition Connect kwa ajili ya kuwafundisha hayo mambo mawili: lishe bora kwa mtoto mwenye ulemavu pamoja na afya ya akili kwa mama na mzazi. Sisi Kaya Foundation, kwanza kabisa msingi wetu wa kazi huwa tunafanya nyumbani au kwenye kaya ambako mtoto anaishi. Kama ambavyo jina letu linasema Kaya Foundation, sisi huwa tunaenda nyumbani kwa mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo huko tumekuwa tukiona kuanzia mtoto anavyoamka asubuhi mpaka anavyolala, jinsi anavyokula, jinsi anavyolelewa na mazingira mazima ambayo mtoto anaishi. Ndipo tulipogundua kwamba katika mambo ambayo yanachangia kurudi nyuma sana kwa maendeleo ya mtoto ya kiafya na maendeleo mengine ni lishe bora kwa mtoto. Wazazi wengi wamekuwa hawaelewi lishe bora ya mtoto ni ipi. Tukatambua kwamba kuna changamoto mbalimbali ambavyo labda kuna watoto wengine hawawezi kumeza vyakula vya kawaida, hawawezi kula wenyewe. Kwa hiyo tukaona sasa tuite wataalamu ili tuanze kuwafundisha wakina mama na wakina baba na walezi wote wanaolea watoto kwamba tunaweza tukampatia mtoto lishe bora kwa kutumia vyakula ambavyo viko kwenye mazingira yetu na ambavyo vinapatikana kwa bei rahisi kabisa, na tusione kwamba wale watoto wanatakiwa wakae tu au wapate chakula cha aina moja ambacho tumeona kinasumbua sana kwenye ukuaji wao, na ndio hasa tunakuwa kila mara tunapata changamoto, mama amelazwa hospitali na mtoto, amelazwa hospitali na mtoto. Vingine tuligundua vinachangiwa na kutokuwa na lishe bora kwa mtoto. Hayo ndiyo tuliona ni sababu ya kufanya haya mafunzo. Sababu nyingine iliyotufanya tufanye haya mafunzo, tulipokwenda kwa wazazi nyumbani, tuligundua wakina mama na wakina baba wanaolea watoto wanakumbana na changamoto nyingi, ukatili wa kijinsia pamoja na kukataliwa na kutengwa na jamii. Kwa hiyo hizo tumeona ni sababu ambazo zinachangia tatizo la wao kuwa wanyonge na kuleta msongo wa mawazo kwao. Kwa hiyo tukaona sasa tuwakusanye pamoja, badala ya kupita kwenye kila nyumba mmoja mmoja, tuite wataalamu tuweze kuwafundisha vitu hivyo muhimu sana kwa ustawi wa wao na watoto wanaowalea wenye changamoto za ulemavu.
Jina langu ni Anastasia Goodfriday Nturu na ni mwanasaikolojia katika taasisi ya Mental Health Tanzania. Na siku ya leo namshukuru dada Ana wa Kaya Institution kwa kutukaribisha kuongelea masuala ya afya ya akili kwa wamama wenye watoto walemavu. Na wamama wenye watoto walemavu, swala la afya ya akili ni swala ambalo linaingia moja kwa moja. Na leo basi tumekuja kuwafundisha na kuwapa elimu kuhusu maana ya afya ya akili, changamoto wanaweza kuzipata kama mama au mlezi au mtu anayemwangalia mtoto mwenye ulemavu. Pia ni jinsi gani basi wanaweza kutumia kujisaidia wenyewe pale ambapo wanakutana na changamoto za afya ya akili, na pia wapi waende pale ambapo wanapata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo hivi vyote natumaini vitawasaidia wao pale ambapo wanaendelea kuangalia watoto wao na kuwapa malezi, basi kutojisahau wao wenyewe katika kuangalia afya zao za akili. Na pia mapokeo yao yalikuwa mazuri kwa sababu walikuwa wanauliza maswali, na pia nimeona kabisa kuwiwa na jinsi ambavyo afya ya akili kwa upande wao itaenda kuleta matokeo chanya, kwa sababu kwanza itawasaidia wenyewe kuweza ku maintain hisia zao na pia kuweza kuwasaidia watoto wao moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Agnes Mlelwa, ni mzazi wa Samuel ambaye mwenye ulemavu. Yeye ana ulemavu wa akili. Huyu mtoto nilijifungua mwaka 2000 mwezi wa 12. Kwa kweli nilijifungua salama Na mtoto alikuwa salama kabisa kwa sababu nilimzaa kwa operation. Mtoto alikuwa mzima. Baada ya hapo akapata changamoto alivyokuwa na umri wa miaka 13. Aliugua ghafla. Maradhi ya degedege ndipo yalimpelekea ulemavu. Ya safari nyingine ya maisha kwa upande wangu ikaanza, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kule India, akaniambia kazi inabidi uache mama, kutokana na changamoto ya mtoto ni kubwa sana, huwezi kumwachia msichana wa kazi. Kwa hiyo inabidi upambane wewe kama wewe, kama unampenda mtoto wako. Basi mimi kama mimi mama ilibidi nivae ujasiri na kumtanguliza Mungu mbele katika kumhudumia mtoto wangu mpaka hapo alipofikia. Kwa kweli naumia sana ndugu mwandishi wa habari, kutokana kwamba misingi niliyomwekea huyu mtoto nilimwekea misingi mzuri sana, ikiwemo kwamba nilimsomesha shule ambayo ya gharama sana. Ni hapo tuseme alikuwa anasoma kuanzia nasari, na ni gharama kubwa sana nimetupa kama mzazi ili mwanangu asome awe na maisha mazuri, saa zingine atanisaidia katika kipindi cha uzee.
Mimi naitwa Mohamed Faraji, ni mkazi wa Segerea hii. Nimekuja katika mafunzo haya nikiwa ni mlengwa ambaye nina kijana ambaye ana matatizo ya ulemavu. Kwa hiyo kilichonileta ni kuja kupata darasa kwa ajili ya kumtunza mtoto, kupata lishe na yote yatakayomhusu mtoto, basi nijue na mimi nijifundishe, ili jinsi ninavyoishi naye pale nielewe mwanzo na mwisho na lishe yake, matunda, vyakula vyake na kila kitu kinachomhusu yeye.
Kijana na umri gani?
Kijana na umri wa miaka 9.
Tupe historia kidogo ya safari ya maisha yake mpaka kufikia hili tatizo.
Huyu kijana amezaliwa tuseme na hii hali amezaliwa nayo na amekuwa nayo kinamna hiyo, pamoja sasa hivi kwa sababu tunazingatia na masuala ya lishe pamoja na mazoezi na nini, kuna ule unafuu fulani unapatikana, kwa sababu mwanzo alikuwa hawezi kukaa, hawezi hata kuinuka mwenyewe, kula alikuwa hawezi, mpaka sasa hivi bado, lakini ingalau alikuwa kula kwa kumshikisha kitu aweke mdomoni ilikuwa mtihani, lakini sasa hivi anaweza kukaa kwenye kiti, na uzuri ni mwepesi wa kuelewa kila kitu, sio msumbufu kusema labda ana kumbukumbu labda kichwa chake akipokee chochote, sio kweli. Yani ana kumbukumbu kali na ana akili za ajabu, na mpenzi mkubwa hata wa TV. Ukimwona kwenye TV pale atakesha, yani atakesha. Alafu yeye ni mtu ambaye anapenda marafiki na watu wanaokuja pale kwake. Kwa hiyo hata akisikia wenzie wako nje, yeye umemweka ndani, ugomvi mkubwa, lazima atataka atoke nje akacheze na wenzie. Hapo atakata kutwa nzima, hata chakula atakisahau.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika malezi yake?
Changamoto kubwa sasa hivi umri anaokwenda nao, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapata hata kile kigari cha kumsukuma. Unaona? Kwa hiyo niko mimi na mama yake. Sasa sisi umri wenyewe unakwenda. Na yule kumtoa kumpeleka msalani, maana hawezi kutembea. Kumbeba kumpeleka msalani, kumrudisha, kumlisha inakuwa mtihani. Na watu ambao wanaweza kufanya kazi hizo ni watu wawili, mimi na mama yake. Tuko wengi lakini inakuwa uzito kila mtu kusaidia kazi ile inakuwa mtihani.
Mimi naitwa Fazluna Ali Hassan. Nimetokea Tabata Segerea hapa hapa. Nina watoto watatu ila wawili wana changamoto. Yaani ni changamoto kubwa kwa sababu unajikuta kwenye familia uko mwenyewe. Bora ungekuwa na ule mwenzako ambaye mnasaidiana hivyo. Sasa unajikuta wewe uko mwenyewe, mtoto anaweza akapata changamoto kama shuleni au kama kuna changamoto ya hospitali, ibidi wewe uache shughuli ambayo inaacha wale watoto wapate kula, wapate kwenda shule, maana shuleni kwenyewe ni usafiri. Wako wawili kumbuka. Wote wanataka usafiri. Usafiri natumia bodaboda mimi kila siku kwenda shuleni wale watoto. Sasa unajikuta akili nani? Unajikuta akili yani unaweza tu ukajipiga kichwa hivi hujui uanzie wapi. Wale watoto yani nimetamani wao watu wakubwa kwa sababu wana ndoto zao. Unaweza ukakaa naye, unaweza ukasema, yani unaweza ukakaa nao ukawauliza, yani ni ndoto kubwa. Hivyo naona Tamani wao watu wakubwa, kwa sababu kwanza wana ile nia ya kusoma. Kama wana nia ya kusoma, ndio maana na mimi nawapambania ili nipate, yani hata kama tulale njaa, lakini wapate ile nauli ya kwenda wapi? Shule. Hivyo kama walivyosema kwamba tunatamani tuwe yani sijui nikuelezeje mimi, hata kueleza siwezi, kwa sababu najikuta nina uchungu fulani, kwa sababu wale watoto mimi nimewazaa ni wazima.
Kwa jina naitwa Zunufa Kevin Nyasi, natoka wilaya ya Temeke, kata ya Chamazi, mtaa wa Kiponza. Hapo kwenye mafunzo nimekuja kama mama mzazi wa mtoto mwenye ulemavu. Changamoto ziko nyingi, changamoto kama hivyo wasema vyakula, sababu mtoto anatakiwa kama hivyo lishe. Kwa hiyo yani unakuta ile kwa wiki unaweza kukuta labda mpata maziwa mara moja tu, sababu unakuta pesa unayopata haitoshi. Kuna mtoto ambaye yuko anasoma, anabidi na yeye apewe nauli, apewe pesa ya chakula kule shule. Shuleni kwao kula ni lazima pale Kibasila Serengeti. Kwa hiyo upate pesa umpe yule, na huku nyumbani kuna huyu mtoto anahitaji. Kwa hiyo unakuta kwa wiki kama hivyo mara moja ukipata hivyo maziwa unampa, ukipata labda kama kayai hivyo unampa. Kuna swala labda la mazoezi. Kwa mazoezi nilihudhuria, lakini mpaka mwezi wa 6 ndio nimeishia kutokana na bima imeisha. Sasa inahitajika nitafute pesa 360,000 ndo aendelee na mazoezi.
Jackson Jonathan Bashange ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Segerea. Tunaamini kabisa kupitia Kaya Foundation mnaenda kuwa chachu kwenye mtaa, kwenye kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Sawa jamani, eh? Lakini la pili ni wapongeze wazazi au walezi ambao mmefika hapa. Kwanza mjipigie makofi wenyewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, msijihisi wanyonge. Sawa jamani, eh? Msijihisi wanyonge. Kuwa na watoto wa design hiyo sio laana, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Si ndio jamani? Kwa sababu kuna wengine wana tabia ya kuwanyanyapaa watoto. Mtu ana design ya tulioambiwa hapa, mtu anaficha mtoto ndani mwaka mzima, miaka miwili mtoto hatoki. Kwa hiyo mimi nimetegemeo yangu hapa kwamba kupitia sehemu mlioipata hapa mtakwenda kubadilika kama mlivyoingia na tofauti mtavotoka. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo msijisikie wanyonge kuwa wahudhuriaji katika semina hii kutokana na watoto wenu walivyo.
Kwa majina ninaitwa Juliet Banigwa, ninatoka kata hii ya Segerea, mtaa wa Segerea. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu, tuko pamoja. Kuna wengi unakuta mama anaweza kazaa baba akamnyanyapaa, maana mtoto akiwa mbaya ni wa mama, si ndio jamani? Lakini akiwa mzuri ni wa baba. Usikimbie mtoto. Tuna kesi nyingi, wengine wakizaa walemavu wanawakimbia, wanawatelekeza, wanawaacha kwenye hiyo miji. Sasa hivi kuna tabia mbaya, yani kama ni pepo limezunguka katika dunia hili, pepo la ubakaji. Unapomwacha mtoto wako wewe mama unakimbia, umemwacha katika mazingira gani? Ni mlemavu, hawezi kujitetea, na wale wanaojitetea wanafanywaga ukatili wa kijinsia. Unajifikiriaje we mama? Mbele za Mungu utakwenda kujibu kitu gani? Hebu gangamana na mtoto wako ambaye Mungu amekujalia kuwa naye. Ipo siku Mungu anaweza kafanya miujiza yake ukashangaa anatembea au akawa kiongozi mkubwa. Kwa sababu nawaona walemavu wengine wanakuwa ni wabunge, wanakuwa ni mawaziri, na yumkini anaweza kuwa hata rais wa nchi, haijalishi katika mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusiache kuwapeleka shule kama inawezekana, tusiache kuwapa msaada, yumkini huyo ndio wa taifa la kesho. Kwa hiyo tunatakiwa wakina mama tusiwakimbie watoto, na nanyi wakina baba mnaonisikia popote mlipo, msitunyanyase sisi wa mama kwa sababu tumeleta kiumbe hicho. Usimlaumu yeye au kukimbia au kuacha kuto kumpa matumizi. Hapana, sema ni Mwenyezi Mungu ameamua hayo mambo yafanyike namna hiyo.